Namshukuru kakaangu Cuthbert anakuja kutuona sasa hivi, analetea chips
Okay.
na kuku na tunakula.
Aha. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Nimejisikia amani ndani ya moyo wangu kwa sababu nilipoteza tumaini,
Mm. Mm.
wakawa wazazi ndio hivyo hawana msaada, lakini alipojitokeza mkuu wa mkoa mahali hapa, nikamshukuru mama yangu kwanza, Dr.
Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan na serikali yake ndio imetusaidia.
Mm. Okay.
Nikaamini ukimtumaini Mungu hawezi kukuaibisha, hawezi kukuacha.
Mm. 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 Nam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media, karibu katika kipindi hiki cha Kilinge cha Mnyonge. Lakini siku hii ya leo Kilinge cha Mnyonge kimesafiri mpaka katika mtaa huu wa Ibanda uliopo kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Si pengine ni pale pale kwa mzee Ferdinand Zefania, familia ambayo kwa mara ya kwanza News Update Media kupitia kipindi hiki cha Mnyonge cha Kilinge cha Mnyonge iliibua tatizo la ugonjwa wa kutetemeka, lakini pia kuzoofu kwa viungo, ambapo tatizo hili lilikumba familia hii. Lakini mara baada ya kuripoti kama ambavyo tulikuambia hapo jana na juzi, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda alifika hapa kwa ajili ya kuiona familia, lakini siku iliyofuata kada wa CCM Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya Cuthbert Joseph alifika hapa pia kuiona familia hii. Lakini leo pia News Update Media imefika tena hapa na kada huyu wa CCM katika mkoa huu wa Mwanza, namzungumzia huyo huyo Cuthbert Joseph amefika tena hapa kwa ajili ya kuiona familia hii. Lakini siku ya leo ni kwa utofauti zaidi, ni kwa ajili ya birthday, siku au kumbukumbu muhimu kabisa ya kuzaliwa kwa mtoto wa mwisho wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania. Hapa tumekaa naye kitako sasa kwa ajili ya kuzungumza namna ambavyo amejisikia, atajitambulisha yeye hapa na utapata kumfahamu, lakini pia atazungumza ya moyoni kwa yale ambayo yamejiri siku hii ya leo hapa. Karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa mtazamaji anayetutazama pale anatamani kufahamu nani na tunafanya nini hapa.
Naitwa Vasilisa Zefania.
Mm.
Leo ni siku ya birthday yangu.
Mm.
Nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, pia nyie News Update pamoja na kaka Cuthbert kufika kwenye siku yangu hii muhimu ya leo ya kuzaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Nawashukuru sana.
Mm.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwanza hongera sana, naona umependeza, unawaka kweli kweli.
Nashukuru.
Mm.
Ni neema ya Mungu inaning'arisha.
Okay.
Ndio.
Ni mtoto wangapi wewe?
Mimi ni mtoto wa mwisho, ni wa tano.
Mm. Mm.
Mimi ndo last born.
Okay.
Yeah.
Nakuona unavodekadeka kidogo rastiboni.
Sideki.
Ehe.
Ndio.
Mtazamaji anayetutazama anatamani kufahamu umefikisha miaka mingapi?
32.
Wow. Kumbe umeendaenda eh?
Yeah, age go.
Naona lakini katabasamu kapo kama kawaida.
Yeah. Ndio. Baby face.
Okay, siku ya jana ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili. Ni Valentine Day. Unaweza ukatuambia chochote? Maana leo naona umewakawaka hivi. Jana ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri, tulifurahi tu pamoja na familia, sikutoka.
Mm. Mm.
Tulikuwa hapa hapa.
Okay.
Ndio.
Okay. Natamani kufahamu sasa namna ambavyo umejisikia na mtazamaji anayekutazama hivi sasa, umejisikiaje kwa kada wa CCM wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya kaka Cuthbert Joseph amefika hapa tena leo siku ya pili kuja kusherekea au kuja kuungana na wewe, lakini pia timu ya Kilinge cha Mnyonge kutoka News Update Media ipo hapa kwa ajili ya kusindikiza shughuli hii muhimu. Wewe umejisikiaje binafsi?
Kikweli nimefurahi, kwanza sikutegemea.
Mm. Mm.
Ni surprise imenifanyia, sikutegemea kwa kweli. News Update imefika pamoja na kaka Cuthbert, nafurahi sana.
Mm. Okay.
Ndio. Ninamshukuru Mungu tu kwa ajili yenu kwa kuja kwenye siku yangu hii ya kuzaliwa.
Mm.
Ndio.
Okay. Neno lako la mwisho kabisa, neno lako la mwisho kabisa kwa mtazamaji anayeendelea kutazama mfululizo wa matukio haya katika nyumba hii, pengine unawaambia nini?
Waendelee kutazama News Update na ninawapenda sana, sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Mm. Shukrani sana. Natamani kufahamu, maana mara zote tumezungumza na mama, lakini pia watu wengine, sijawahi kuzungumza na wewe. Leo hii tupo hapa tunasherehekea tukio hili la pamoja kwa furaha, lakini kuna ndugu zetu wengine ambao wanasumbuliwa. Pengine kwako kama last born, lakini pia mtoto mwisho, unawaambia nini Watanzania wengine ambao wanawatazama?
Mimi nitazidi kuwapenda na kuwahudumia ndugu zangu mpaka mwisho, sitachoka.
Okay.
Yeah, ndio.
Neno lako sasa, kama pengine ukakutana na kiongozi mkubwa yoyote kuhusiana na hili ambalo limewakuta, pengine neno lako kwake unataka kumwambia nini?
Nachoomba ni kuwasaidia ndugu zangu ili siku moja nao warudi katika hali yao ya kutembea kama zamani.
Okay.
Ndio.
Natamani sasa mara ya mwisho kabisa uimbe wimbo wa happy birthday kwa mtazamaji.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me, Risa. Happy birthday to me.
How old are you?
32.
Thank you very much.
Haya, asante, nashukuru sana.
Asante, asante sana.
Haya.
Nam ni Vaselisa, mtoto wa mwisho kabisa wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania iliyopo katika mtaa huu wa Ibanda, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Leo hii kama ambavyo amekuambia hapa ni siku yake au kumbukumbu yake ya kuzaliwa. News Update Media kupitia Kilinge cha Mnyonge, lakini pia kaka Cuthbert Joseph ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kusherehekea tukio hili. Na mtazamaji, tupo na Cuthbert Joseph ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye hii leo timu ya Kilinge cha Mnyonge kutoka News Update Media imeongozana naye kufika katika familia hii ya mzee Ferdinand Zefania katika mtaa huu wa Ibanda, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Alichokuja kukifanya hapa bila shaka atakieleza wazi na namna ambavyo amejisikia kushiriki pamoja katika tukio hili muhimu kabisa. Kaka, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Pengine kwa majina yako ili mtazamaji pengine ambaye hakufahamu sasa anakuona kwa mara ya kwanza aweze kufahamu vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Cuthbert Albert Joseph, kada mtiifu wa chama na mkazi wa Mwanza.
Tumeshuhudia hapa siku ya kwanza mara baada ya kutoka hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa maana ya Mheshimiwa Saidi Mtanda ukaja hapa kwa ajili ya kuiona familia, lakini hii leo tumefika tena hapa na tumeongozana na wewe hapa. Pengine kipi hasa tunachotakiwa kufahamu kutoka kwako?
Mimi siku ya kwanza nilisema mimi nitakuwa kaka wa hii familia. Kwao niko nyumbani, nimekuja nyumbani na mdogo wetu alikuwa na birthday na ndo mdogo ambaye amebaki ambaye afya yake iko imara, wengine wote wana matatizo ya ugonjwa. Kwao tukaona si mbaya kama wote kwa pamoja kama familia tukishiriki tukio la kumpongeza last born.
Hii pengine inatoa funzo gani kwa jamii?
Upendo. Jana ilikuwa ni siku ya upendo na leo pia upendo unaendelea. Na niwaombe watu wote tuwahurumie watu ambao wanaumwa, kwa sababu hatuwezi kujua kesho yetu. Kuumwa, kuwa mzima, vyote ni Mungu ndo anapanga. Lakini lazima tufurahi pamoja. Sasa hivi hii familia hawatoki nyumbani, wako bize kwa ajili ya wagonjwa. Kwa kama tukiwa tunakuja watu wengine kutoka nje, tunafurahi nao pamoja, tunaleta matumaini kwa wale ambao wanaumwa.
Neno la mwisho sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa.
Nawaomba Watanzania waendelee kuihurumia hii familia na waendelee kuichangia, waisapoti. Watu wanapopata nafasi waje wawatembelee, waone kama na wao wako na binadamu wengine. Kwa hiyo ina maana wito wangu nazidi kuomba Watanzania waendelee kuichangia hii familia. Na wito wangu nazidi kuiomba serikali iangalie zaidi ya hapo ilipofanya ili waweze kupata huduma.
Shukrani sana.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Na nipo hapa tena na mzee Ferdinand Zefania, baba wa familia hii ambayo kwa mara ya kwanza tumezungumza hapa namna ambavyo imepitia changamoto mbalimbali, lakini siku ya leo katika tukio hili muhimu kabisa la birthday au kumbukizi ya kuzaliwa kwa dada Vasilisa ambaye ni mtoto wa mwisho kabisa. Nazungumza na baba mzazi hapa, namna ambavyo amejisikia. Baba, karibu.
Asante.
Kwanza kabisa kwa majina yako, pengine mtazamaji anayekutazama aweze kukufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Ferdinand Zefania Sosita, ni mkazi wa Ibada hapa Mkolani.
Kwanza mnaendeleaje, mtazamaji aweze kufahamu vizuri.
Tunaendelea hivyo hivyo tu.
Lakini katika ujio wa viongozi na Watanzania wengine kuja kuwaona, hii mmeipokeaje, mnajisikiaje?
Tumepokea vizuri sana na tunajisikia kama wanadamu wa hapa Mwanza.
Okay. Na leo hii tumeshuhudia hapa sikukuu au kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanao wa mwisho kabisa. Wewe unalo lipi la kumwambia mwanao kama ushauri, kama nasaha, kama baba mzazi?
Mimi napenda kumshauri aendelee na tabia kama aliyokuwa nayo Mange. Ni mtu ambaye ametufuata wazazi wake kitabia.
Okay. Okay. Neno la mwisho kabisa kwa Watanzania wanaoendelea kukutazama hivi sasa.
Neno la mwisho kabisa kwa Watanzania wanaoendelea kunitazama, tunaomba msaada zaidi ili tuweze kushindana na hali ya dunia.
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, asante.
Sawa sawa. Na mtazamaji, hapa nimepata wasaa wa kuzungumza na dada Judith Zefania ambaye ni mtoto wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania ambaye kwa namna moja au nyingine naye alikumbwa na tatizo hili la ugonjwa huu wa kutetemeka, lakini pia kudhoofu kwa baadhi ya viungo. Hapa nazungumza naye machache kulingana na hiki ambacho kimefanyika, lakini pia namna ambavyo anajisikia. Dada, habari yako?
Nzuri,
Mambo vipi?
safi, niko poa, nashukuru Mungu.
Upo poa? Hebu tuambie umejisikiaje kutokana na hiki ambacho kimefanyika?
Nimejisikia furaha, nimejisikia amani ndani ya moyo wangu kwa sababu nilipoteza tumaini. Wakawa wazazi ndio hivyo na msaada, lakini alipojitokeza mkuu wa mkoa mahali hapa, nikamshukuru mama yangu kwanza, Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ndio imetusaidia.
Okay.
Nikaamini ukimtumaini Mungu hawezi kukuaibisha, hawezi kukuacha. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtumaini Mungu ndani ya moyo wangu, nilikuwa nasema ipo siku tu Mungu atajibu.
Okay.
Hakika naona Mungu anaanza kujibu na furaha, yaani furaha yangu kwa kweli na amani zaidi.
Okay.
Namshukuru kaka yangu Cuthbert anakuja kutuona sasa hivi, analetea chips
Okay.
na kuku na kula.
Hongera sana. Hongera sana. Naam, ni dada Judith huyo ambaye ni mtoto pia wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania, hapa akionyesha upendo wake wa dhati kabisa, lakini pia hali ambayo anajisikia mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumtuma mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda kufika hapa kwa ajili ya kuiona familia hii, lakini pia kwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya Cuthbert Joseph ambaye amefika hapa mara kadhaa kuiona familia hii Kilinge cha Mnyonge kupitia News Update Media kikiambatana na viongozi hawa muhimu kabisa kuiona familia hii. Ndivyo ambavyo dada Judith anafurahi na kuzishukuru kwa hali ya juu kabisa. Na mtazamaji, tumepata wasaa pia wa kuzungumza na jirani wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania ambaye yeye alifanya juhudi kubwa kwelikweli za kuiunganisha familia hii na vyombo vya habari, namna ambavyo unaona mpaka hivi leo matukio haya yanarushwa ni kwa sababu yake. Hapa tunatamani kuzungumza naye machache juu ya kile ambacho kilitokea, lakini kipi ambacho kilimsukuma na kuweza kuvitafuta vyombo vya habari kwa ajili ya tukio hili. Mama, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwanza kabisa wa mtazamaji anatamani kukufahamu wewe ni nani, lakini pia katika familia hii upoje nao?
Mi kwa majina naitwa Salama Maji au Mrs. Kasambala kama wengi wanavyonifahamu.
Okay.
Hii familia Kwanza Mama Kale alikuwa anafanya kazi na mume wangu. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhusiano pia wa karibu, pia ni jirani yangu.
Okay.
Halafu pia watoto wake wakiwepo hao wanao wenye changamoto wamecheza na watoto wangu wakiwa wazima kabisa. Kwa hiyo jambo lililotokea kama jirani kweli lilikuwa linanigusa.
Okay.
Na nimekuwa mara kwa mara ninakuja kuisalimia hii familia. Siku moja nilikuja hapa nikamkuta Mama Kale akasema ana mtoto yule wa Sam pampers zimeisha. Kwa kweli niliumia. Nikijiangalia mimi mwenyewe sina chochote. Kwenye group letu la shule kuna mtu anaangalia status zake, huwa anasaidia sana watu, ambaye anaitwa Hasani Kunenge. Nikamwambia, nikaambia na jirani yangu kuna changamoto 1 2 3. Yaani nilikuwa nahitaji hata 30,000 tu nipeleke Pampers kwa ajili ya mtoto. Sasa hiyo akanitumia. Ilikuwa ni usiku, kesho yake nikaenda nikazinunua Pampers nikazileta. Nikasema, nikamwomba Mama Kale, naomba tu nipige picha nimtumie huyu mtu aliyetoa hii hela, asije akaona tu ni matapeli wa mjini. Na kweli nikaituma. Nilivyoituma akarushia pia watoto wake. Watoto wake walivyoona wakaguswa, wakatuma tena shilingi 40,000. Kesho yake nikazileta tena kwa Mama Kale. Basi tumeendelea hivyo. Na niye huyu Kunenge akawasiliana na mke wake ambaye alikuwa anafanya kazi Mtwara. Kupitia hapo yule mama amekuwa msaada mkubwa sana katika familia hii.
Okay.
Akasema mtoto apelekwe kwa ajili ya matibabu zaidi, akapelekwa mpaka Muhimbili, zikatakiwa pesa nyingi na uwezo ndo kama hivi. Yule mama akachangisha wadau na yeye mwenyewe akajitoa, pesa ikapatikana karibia milioni 6 iliyokuwa inahitajika kwa ajili ya kumfanyia upasuaji kijana.
Okay.
Wamefika kule, process zote zimefanyika, lakini ikaonekana kwamba arudi, kuna changamoto tena nyingine ya ini, akishapona watamfanyia. Sasa akawa amerudi. Kwa hiyo yule mama aka play big role, akawa anafuatilia waandishi wa habari ili apate support. Kwa kweli hata hapa ilipofikia mimi namshukuru sana Mungu. Kwa sababu nikiwaangalia hawa watoto, mimi watoto wangu wanafanya kazi sasa hivi, wameajiriwa na familia zao, na walikuwa wanacheza na hawa watoto.
Okay.
Kitu hicho nikiangalia hawa watoto kweli huwa nasikia naumia. Kwa hiyo kila wakati, yani siwezi kupitisha siku mbili bila kufika hapa. Yaani imekuwa wao wamekuwa ni sehemu ya familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo nakuja, hata zikipita siku 3 sijaja, labda nimesafiri au nini. Ukifika tu, hey, mama ulikuwa umetutenga. Naambia hapana, nilikuwa nimesafiri, niko na nyie. Kwa hiyo ndio hayo na yaliyotokea. Amekuja mkuu wa mkoa, kwa kweli I was very happy.
Okay. Harakati za kuipata News Update Media ilianzia wapi na kwa namna gani mliweza kufanikiwa?
Itakuwa ni yule mama Kunenge ndio alikuwa anawasiliana, akawasiliana na vyombo hivi vya habari mpaka watu wote hao wakapatikana. Mimi sehemu yangu nilifanya ilikuwa ni kidogo tu, yaani Mungu alimtumia tu kwa ajili ya kufanya muujiza kwa ajili ya familia hii.
Okay. Naam, lakini pia nimepata bahati ya kuzungumza na mama mzazi wa familia hii na hapa nazungumza naye machache kulingana na kile ambacho kimeendelea hapa. Mama, kwanza kabisa mjulishe tena mtazamaji, najua wakati mara nyingi umejitambulisha, lakini kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza tunaomba ujitambulishe tafadhali.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Bahati Makale,
Mama mzazi.
ni mama mzazi wa hii familia.
Okay. Tumefika hapa mara kadhaa mama. Kwa maana ya wiki siku mbili zilizopita alikuwepo hapa mkuu wa mkoa, lakini alikuwepo hapa pia kada wa CCM katika mkoa huu wa Mwanza kwa maana ya Cuthbert Joseph, lakini pia siku hii ya leo amerudi tena hapa katika tukio hili muhimu la kumbukizi ya kuzaliwa kwa Vasilisa ambaye ni mtoto wako wa mwisho. Unamzungumziaje kwanza mtoto wako wa mwisho Vasilisa?
Namzungumzia Vasilisa Mungu aendelee kumtia nguvu na aendelee kuwa na upendo alionao kwa kuwahudumia wenzake, na pia namuombea kwa Mungu asibadilike.
Vasilisa, kwa ambao hawamfahamu, ni mtoto wa aina gani?
Vasilisa ni mtoto wangu wa mwisho. Ndio.
Tabia yake pengine, namna ambavyo wewe unaishi naye?
Kwa kweli ninashukuru sana, naendelea kumwombea kwa Mungu aendelee na huu moyo. Ni watoto wachache.
Okay.
Wangekuwa wengine kwa hali hii nafikiri hata angekuwa ameshakimbia. Lakini yupo pamoja na sisi, pamoja na wenzake.
Okay. Neno lako sasa, tunatamani kuona watu wengi wamekuja hapa, lakini kipi ambacho unakizungumza kwao?
Yaani hapa sana sana napenda kuishukuru serikali na kumshukuru kada wa CCM. Leo ni mara ya tatu anakuja hapa kwa ajili ya kutufariji, upendo, na pia aendelee na huo moyo. Kwa sababu mtu kuja kuzunguka kwenye familia namna hii sijawahi kuona.
Okay.
Lakini yeye kada amekuja zaidi ya mara tatu sasa kwa ajili ya kutufariji na kututia moyo. Na pia chombo chetu cha News Update Media pia tunakishukuru na ndo kimetufikisha hapa mpaka tumejulikana hadi kwenye serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee na huo moyo, msichoke.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni Bahati Makale ambaye ni mama mzazi wa familia hii ya mzee Ferdinand Zefania ambayo ipo katika mtaa huu wa Ibanda, kata ya Mkolani, katika wilaya hii ya Nyamagana jijini Mwanza, ambapo kilinge cha mnyonge hii leo kilisafiri mpaka kufika katika nyumba hii tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya kushiriki tukio muhimu la kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wa mwisho kabisa wa familia hii ambaye anaitwa Vasilisa. Dada huyu ambaye kama ambavyo mama yake amemweleza hapa ni dada ambaye analea familia hii akiambatana na yeye mama mzazi wa familia hii. Mpaka kufikia hapo News Update Media hatuna la ziada. Mimi ni Elia Jackson Mpembe, lakini nyuma ya kamera ni Jamari Jafali. Bye bye.